Na siku moja nataka nijaribu pia nipange kitu tuone kama kutakalika hapa. Hiyo mnapanga ni kidogo, ni ujinga, mambo kidogo. Vijana nyinyi vijana nyinyi, chungana kabisa, chunga adabu. Sisi wengine ni wrong number.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna fujo ambayo imeshuhudiwa siku ya leo kule maeneo ya Uasin Gishu County kwenye hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na mbunge Oscar Sudi pamoja na viongozi wengine kutoka ndani ya serikali ya UDA. Lakini mtazamaji, wale wananchi inawaonekana hawakukubaliana na yale mambo ambayo walikuwa wanaambiwa na wale viongozi ambao walikuwa pale. Mtazamaji, unajua sasa hivi wananchi wamekuja kujanjaruka na kwa hivyo hawawezi wakakubali kuendelea kuambiwa mambo ya uongo na hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mtazamaji wangu, karibu tu vita itokee kati ya wale viongozi ambao walikuwa kule kwenye maeneo ya Uasin Gishu County siku ya leo. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka usikize ujumbe kutoka kwa Oscar Sudi ambaye amezungumza baada ya hii fujo kutokea kule maeneo ya Moi's Bridge. Lakini mtazamaji, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimestuka sana na nimeshangaa. Na siku moja nataka nijaribu pia nipange kitu tuone kama kutakalika hapa. Hiyo mnapanga ni kidogo, ni ujinga, mambo kidogo. Hiyo yenu ni kidogo. Mimi nauliza nyinyi swali. Mimi nauliza nyinyi vijana. Mimi badala nitafute pesa niwapatie mfanye biashara, mimi natafuta pesa kuja kuwapatia mpiganisha watu hapa. Hiyo ni maneno gani hiyo? Wao unafikiri mimi nimekosa pesa ya kutumana hapa watu wapigane? Hiyo ujinga ya zamani tuwache jameni. Tuache ujinga ya zamani jameni. Tafadhali. Mimi nimekuja asubuhi, nimeenda kanisani. Tumeenda tumeomba Mungu kule. Tumejenga, tumepeana pesa ya kanisa pale. Nilikuwa najua hapa mnatukaribisha tusaidie waathiriwa. Lakini mimi nimeshangaa vituko nimeona hapa. Wacha niambie nyinyi. Wacha niwaambie, hiyo mambo ni kidogo sana. Na mimi nauliza nyinyi, mimi ni mjumbe. Sawa sawa? Diga ni mjumbe. Didmus ni mjumbe. Governor ni governor. Leo jioni sisi tunaenda makwetu. Manyumba tunaishi inashinda yenu. Hospitali tunaenda inashinda yenu. Alafu mimi badala ya kukusaidia nitafute shilingi 500 nikupatie upiganishe na mwingine. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwape 2000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba? Tulikubaliana tukasema hii kaunti tutafanya kazi kwa pamoja. Na tulisema MCA akiwa na kazi anatuita. Huyu MCA wenu wa hapa Moi's Bridge ameniita mara mingi nikuja hapa, sijapata tu nafasi. Huyu MCA wenu huyu. Na nitarudi hapa. Na nataka MCA kabla ya mwezi wa 6 nataka upange bodaboda, mama mboga na nini nikuje nifanye harambee hapa ya maendeleo. Na nataka nitangaze nikiwa Moi's Bridge. Nataka nitangaze nikiwa hapa Moi's Bridge. Kama wewe ni mjumbe wa Uasin Gishu na uko na kazi Kapseret, enda fanya. Usiniombe ruhusa. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Ya, kwa sababu tunataka tusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Sasa inafika mahali unaanza kusema ati sijui nani alisalia nani. Sijui hiyo ni mambo gani jameni? Hiyo ni mambo gani jameni? Jameni, hiyo ni mambo gani hiyo? Tuambiane ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sisi wengine tuliweka suluhu kwa sababu tunataka ukweli na haki ifanyike. Sasa wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA wa hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Mbona unakuja unasomea mwingine? Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii Uasin Gishu sio ya mtu.
Tutatembea. Si umeona gavana wamekuja hapa ni gavana 7. Tutaenda kwao, watakuja kwetu. Wataenda kwingine, tutaenda kwao. Lakini maneno ya kututisha na maneno ya ndogo ndogo hii tuache. Na imekasirika pale, nilikuwa nasikia sijui tulimane kwanza. Nimenyamaza nikaangalia, nikasema vizuri siku hizi nimekuwa mzee. Wacha tu nitulie. Unajua wewe kuwa kiongozi umechaguliwa, alafu unapiga kifua. Unanunulia vijana wetu pombe. Si utafute vijana hiyo. Hao vijana, nyamazeni nyinyi vijana. Hao vijana 100 umeenda kulia pombe. Ungekaisha hawa chini useme nyinyi vijana 100. Nataka ni empower vijana 5 kwa nyinyi 100. Wewe na wewe nunua pikipiki fanya hii, alafu next time nikuja tena ndio empower wengine. Lakini sio kuja kulia vijana wetu pombe. Wewe unafikiri pombe ni vitu mzuri? Nani amekwambia hata sisi hatukunywi pombe? Unafikiri pombe ni vitu mzuri? Kabla le fucking kabisa, hiyo ni ujinga yenye. Ujinga hiyo. Haiwezekani. Na wacha niwaambie. Sisi tulitishwa na wengine zamani, tulitishwa. Lakini maneno ya kutishwa hajatishika. Mimi nimekuja hapa, nimemobilize pesa kwa siku moja. Niko na pesa ya watu 5. Niko na pesa ya kusaidia hawa watu. Badala umobilize pesa na umobilize amani, hapa tungeimba wimbo wa Mungu, tukuje tuhubiriwe hapa. Sasa unakuja hapa, unajua tuache bwana, tuache ujinga. Tuache ujinga. Tuache ujinga. Na mimi narudia hivi. Na mimi narudia hivi. Nitarudi hapa mara 10. Nitakuja Soi, nitaenda Kesses, nitaenda Turbo, nitaenda kila mahali. Kwa sababu sisi tukiomba kura tulikuwa tunazunguka wote. Mbona leo unataka kututenga ati usikuje hapa, usiende pale? Halafu si jameni, jameni tuheshimiane. Tunakubaliana jameni? Mostly tunakubaliana. Sasa wewe unafikiri unazatisha hata mtu, sasa mtu kama mimi nilikuwa tu makanga. Mtu nimehangaika. Leo sasa unanitisha, sasa unanunua vijana. Mimi nitakuja, we panga. Mimi nitarudi hapa kufanya harambee ya vijana. Na hata mkitaka nikuje niwachotee. Mimi hiyo ni mambo ndogo. Hiyo ni mambo ndogo. Mnataka tupimane nguvu? Mnataka tupimane nguvu? Wangapi wanasema tunataka heshima? Wangapi wanasema tunafanya kazi na heshima? Wangapi wanasema nirudi hapa tena? Wangapi wanasema nirudi hapa tena? Hebu nionyeshe kwa mkono. Yeah. Tuache mzaa. Ama namna gani? Ama namna gani? Yaani umedharau huyu Chelili kwa sababu aliomba kura mara 5. Umedharau yeye kwa sababu ni mtoto ya maskini. Huyu jamaa kwa mapenzi ya Mungu, huyu governor kwa mapenzi ya Mungu, wakati tulichagua governor wetu Mandago, nilisimama na yeye kidete. Huyu nitasimama na yeye kidete kwa sababu hakuna mtu atafanya kazi kwa miaka 5 na amaliza, hakuna. Lazima mtu apewe nafasi afanye kazi. Na wacha kututisha. Unatutisha wewe, unatisha nani? Ama unafikiria kwa sababu wewe ni mkubwa kidogo unatisha watu? Acha hiyo bwana. Tufanye harambee. Mleteni pesa. Mleteni pesa. Na nyinyi vijana nyinyi vijana nyinyi, chungana kabisa. Chunga adabu. Sisi wengine ni wrong number.
Kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Oscar Sudi, ni kweli hajafurahishwa na ili tukio la fujo ambalo limetokea kwenye mkutano ambao alikuwa amehudhuriwa. Lakini haya maneno ya Oscar Sudi, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kumsikia, ni kama anachochea zaidi hizi fujo ziendelee kushuhudiwa, kwa sababu ni kama anatoa vitisho kwa wale wananchi ama viongozi ambao huenda wanajihusisha na kupanga vijana wakuje kutatiza huu mkutano wake ambao ulikuwa umeandaliwa kule maeneo ya Moi's Bridge, Uasin Gishu County. Lakini anachosahau mtazamaji wangu, wananchi sasa hivi sio kabila zingine peke yake, hata kutoka kule bonde la Ufa, Wakalenjins pia wao wamechoka na huu utawala wa William Samoei Ruto. Wanataka kufanyiwa kazi, bali sio viongozi ambao wanasimama na kuanza kusema ya kwamba eti ya kwamba wao maisha yao ni bora zaidi, wanaweza enda kutibiwa hospitali bora, wanalala mahali pazuri, alafu wananchi wanazozana kwa sababu wamepewa shilingi 500. Oscar Sudi, mtazamaji wangu, hivi karibuni amekuwa na matamshi ambayo yanaonekana kuwatishia wananchi na pia kuwatishia vijana wa Gen Z, hasa wale ambao wamekuwa wakikejeli serikali ya William Samoei Ruto pale mitandaoni.
Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na haya matamshi ya Oscar Sudi kuwatishia wale viongozi wengine ama kutishia hawa vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanataka kuvuruga ule mkutano siku ya leo. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.